Karibu kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda na niko hapa kwa ajili ya kuupdate tukio zima la msiba wa marehemu Seth Bosco ambaye alikuwa ni ndugu yake na mwigizaji Steven Kanumba. Tumempata msemaji mkuu wa chama cha waigizaji Masudi Kaftan, na yeye ananyosha maelezo kuhusiana na tukio zima, ratiba, msiba ulipo na siku ya kumpumzisha ndugu yetu Seth Bosco katika nyumba yake ya milele. Masudi Kaftan ana maelezo zaidi.
Mimi msemaji wa waigizaji Masudi Kaftani. Marehemu kubwa alikuwa anasumbuliwa na shida uvimbe kwenye uti wa mgongo, uvimbe wa uti wa mgongo. Kwa hiyo katika maumivu ya muda mrefu ilibidi kwenda, alikuwa anahudhuria hospitalini ndio akagundua hiyo kuna uvimbe, basi akafanyiwa operation kwa kutoa ule uvimbe.
Na alikuwa anaanza kusumbuliwa tangu lini?
Mimi taarifa ninazopata alikuwa anaumwa kama miezi 6 hivi, alikuwa anaumwa umwa nini, sasa alikuwa hajagundua ni kitu gani. Kama miezi 6 kwa nasikia anaumwa ni hivi, lakini sasa alipokuja kwenda Muhimbili alipofanyiwa kipimo cha MRI ndio akagundua hiyo tatizo la uvimbe, ndio akapasuka akaondolewa ule uvimbe.
Sasa
Akaondolewa kama mwezi mmoja uliopita hivi, nadhani mwezi kama kabla hajafika miezi ndio leo.
sawa.
Kwa hiyo alikuwa anaugulia anaenda katika mazoezi ili kutokana na kidonda kipone. Sasa kutokea jana ndo alikuwa anaenda kwenye mazoezi jana, akajisia akaenda mpaka hospitalini kwa sababu alikuwa jana alikuwa ana-attend kwenye mazoezi, lakini cha kwanza alijisikia vibaya, ikabidi aende kwanza hospitali Muhimbili. Baada ya Muhimbili kupata tiba akarudi nyumbani kwao. Baada ya kurudi kuanzia jana saa 12 jioni ndo akaanza kupata kusikia baridi kali, akawa anajisikia vibaya. Basi wakampa zile dawa zake, akaendelea kubaya. Alipofika usiku kuanzia saa 4 saa 5 akaanza kubadilika mpaka imefika saa 6 hivi ndo akakata, anasema sijui anasema ndo amekata roho. Ndo maisha yake ya mwisho hapa duniani ndo alipo.
Labda marehemu kitu gani ambacho alikuwa anakipenda hizi labda zake za mwishoni mwishoni, au alikuwa anaongea, alikuwa anatoa maneno gani ya mwisho mwisho labda katika kumsikiliza kwake?
Kubwa yeye alikuwa anaomba tumuombee tu, kwa sababu tunaona tumuombee, na ili apone aendelee kufanya kazi zake za sanaa, ndio kubwa. Sababu nilikuwa anakuja hapa kumuona, na cha kwanza alikuwa tunapiga na story vizuri tu, ananiambia bwana, naomba mniombee. Tukamwambia tutapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lengo ni hivyo, sababu hata watu wenyewe walishangaa, kwa sababu walikuwa wanakuja wanamuona, anakuwa mnacheka mnafurahi, lakini ili kufikia ghafla ikatokea hiyo ghafla, nadhani na watu kikubwa ndio walichoshtuka, kwa sababu alikuwa anaanza kuimprove, kwa sababu hivi alikuwa kidogo alikuwa hawezi chochote, kwa hiyo alikuwa anaona sasa miguu inaanza kuwa vizuri. Na daktari alikuwa anamshauri sasa, nadhani unaanza kuendelea vizuri, siku zijazo basi utapona, utakuwa umerudi kwenye hali yako ya kawaida.
Ndio. Sawa, labda ushirikiano wa wasanii wengine wa Bongo Movie kuja kumuona, kumtembelea, kumpa matumaini au hata kumsaidia kinamna moja au nyingine ulikuwaje?
Wasanii wengi walikuwa wanakuja, hata picha picha tuliziona nyingi watu wanazozirusha kwenye mitandao walikuwa wako naye, wanamuona wako naye nini, walikuwa wanamfariji. Kwa wasanii wengi walikuwa wanakuja fariji, hata sasa hivi leo nipo kwenye msiba, wapo waliojitokeza wengi. Sasa kwanza yupo mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa Bwana Elia Mjata hapa yupo, kuna katibu wa chama cha uigizaji Bwana Jafari Makase, wako kina Johari, wako kina Kadada, yupo Kanova, kina Fei, wako wengi tu waliojaliwa kufika sasa hivi, nadhani wengine wanakuja.
Sawa. Ratiba za mazishi za kumpumzisha mwili wetu katika nyumba yake ya milele.
Ndio tupo katika mpangilio wa kikao hapa. Lengo tuko tunaomba mambo yaende vizuri, tukamzike kule Kinondoni siku ya Jumatatu. Sasa saa ndo tuna mida ni ile ile kuanzia saa 8 hadi saa 10 awe tumemshia msikiti. Kwa hiyo ndo tupo katika kupigana hapa ili tuangalie lengo sasa hivi tunachoangalia kwanza tupate michango kidogo ya kumstiri ndugu yetu, kwa sababu bila michango unajua na Kinondoni ndio unajua Kinondoni makaburi ni hela pale. Kama makaburi kama ya Mwananyamala ukienda kuzungumza unampa tu achimba kaburi shilingi 50,000 au laki, mambo yanaenda, lakini makaburi ya Kinondoni naweza kuambia milioni 2 au milioni 2.5. Kwa hiyo ndio tupo katika hali hiyo ya kuweka mambo sawa. Nadhani Jumatatu tukijaliwa au tutatoa ratiba nyingine, nadhani siku zinazokwenda au kesho ndio tutapata uhakika kutoa ratiba iliyokuwa kamili zaidi.